Kama alivyotangulia kusema mama, chochote katika Mungu kina kanuni yake. Amina.
Amen.
Uzalishaji wa aina yoyote una kanuni yake. Huwezi kutaka mimea izae na ukaingoa ukaitenganisha na udongo, haiwezekani. Ukitaka samaki azae, mwache kwenye maji, atazaa. Jina la Bwana libarikiwe.
Yes, amen.
Sasa nikirudi kwenye Yohana sura ya 15, baada ya kuokoka, Biblia inasema wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sema amina.
Amen.
Sasa hao watoto wa Mungu waliozaliwa mara ya pili wamepewa neema ya kumpata Roho Mtakatifu ndani yao. Na Roho Mtakatifu ndani yetu anafanya kazi ya kutufanya upya kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo yoyote aliyeokoka kwa mjibu wa Biblia hawezi akabaki jinsi alivyo ikiwa Roho wa Mungu atakaa ndani yake.
Yes.
Lazima atazaa, lazima ataendelea.
Amen.
Na ukimwona mtu ndani ya Mungu ambaye hazai na kuendelea, ina maana kuna tatizo kwenye mahusiano. Sema amina.
Amen.
Nikiwa nachunguza hili somo nikagundua huwezi kutamka neno kuzaa pasipo kuitafakari tumbo linalozaa. Amina. Ni kweli ama sio kweli?
Hiyo.
Ukisema kuzaa lazima kuna tumbo linalozaa. Na nikitaka kuangalia nyuma, huwezi kuzaa kwa tumbo peke yake, lazima kuna mbegu inayoingia kwenye tumbo ili tumbo lizae. Sema amina.
Amen.
So mlima wa moto, kuzaa kwa aina gani ambako mnataka kuzaa?